Je, wewe utanisaidiaje dokta? Akaniambia ni ndivyo kama ambavyo umeambiwa, ni kweli ni 150,000. Nikamwambia sasa inakuaga hivyo kila mahali? Akaniambia ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wewe toa hela ahudumiwe mgonjwa wako. Nikamwambia sasa si ahudumiwe, nitaleta hela? Akaniambia hapana, hapana. Nikamwambia ina maana kwamba huwezi kunisaidia? Akasema wewe lipa hela, maana ni kama vile ambavyo imeambiwa pale. Nikamwambia sasa mwambie basi hata angalau ampe huduma ya kwanza, ili kama itawezekana basi nimpeleke Snake Park, maana pale atahudumiwa bure. Akaniambia kwamba daktari uko naye hapo, mwambie ampe huduma ya kwanza, alafu baada ya hapo akupe rufaa umpeleke. Maana kama ungekuwa unasema utakuja kulipa sawa, au unataka kulipa au unakuja kulipa. Nikamwambia ahudumiwe. Akaniambia ongea na daktari hapa. Akakata simu. Alivyokata simu nikamrudia yule daktari. Nikaongea naye, wakakataa katu katu. Saa hiyo sasa wameshakuwa watatu. Daktari yuko na manesi. Wakakataa katu katu. Akasema hatuwezi, hatuwezi, maana ina maana kwamba ukija kukimbia mimi nitaajibika kulipa hiyo hela. Nikamwambia haya, ngoja nikatafute hela. Nikatoka sijaenda mbali, nikachukua hela 130,000. Nikawapelekea, nikamwambia hela hizi hapa mhudumieni. Wakapokea hela, wakaanza kupigiana simu. Amekuja na 130,000, vipi? Nikasikia mhudumieni. Yule nesi akaniambia, yule ambaye alikuwa kwenye madawa, njoo baba twende. Tukaenda. Tukaingia, akafungua ile store ya madawa. Akatoa dawa, akaniambia twende. Tukaondoka, akaanza kukoroga. Saa hiyo mama anakunywa drip, akakoroga, akaniambia wewe nenda. Nikamwambia hapana. Akaniambia ina maana kwamba hutuamini? Nikamwambia sio kana kwamba siwaamini, lakini nyinyi mhudumieni. Wakanijitahidi kunitoa pale, nikakataa. Wakamaliza, wakaingia na sindano wodini, nikaingia nao. Wakamdunga. Walivyomdunga wakamwambia unajisikiaje? Akamwambia najisikia vibaya. Akawa anasema sasa, akabadilisha akawa anasema Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu usiniache. Ghafla akakata kauli, akaanza kukoroma. Aliweza kukoroma akang'ata ulimi. Nikaendelea kumuombea, akatokea mama mmoja pale wodini naye akaja, tukawa tunamuombea, tunakemea roho ya mauti. Nikaona hali imekuwa mbaya, nikawauliza ndio mke wangu ameenda kwa namna hiyo? Akaniambia hapana, atapona. Nikasimama pale, wakanifukuza, nikakataa. Wakawafukuza watu wengine kwenye ile wodi, wakatoka nje. Nikakataa kuondoka pale. Ghafla wakaanza kumchua hapa. Nikamwambia acheni na mikono. Yaani wanakuja mikono miwili. Niko tu pale nimesimama. Wakamaliza wakashuka kitandani. Nikamwambia sasa hizi vitu ulivyomwekea hiyo oxygen toeni, maana imsaidii tena. Akaniambia sawa. Wakamtoa.
Kwa majina naitwa Abednego Obedi. Mimi ni mtoto wa kwanza wa Obedi Migwani. Mimi hapa na miaka 19. Kwa tunapaua jengo, mama akaja akaniambia mimi nahisi mwili wangu uko vibaya. Akanionyesha vidole vyote, akaniambia hizi vidole vinafanana. Nikamwambia kwa nini unaniuliza? Akaniambia ni kama hii imevimba. Nikasema ni kweli, ni kama hii mkono imevimba. Akaniambia nimeng'atwa na nyoka, lakini sijaona nyoka akining'ata, nimemwona nyoka akipita. Nikamwambia nenda kituo cha afya, ila akaniambia nenda kamuite baba. Nikaenda nikamuita baba. Baba alikuwa anapaua jengo. Alipokuwa anapaua jengo, nikamwambia mama nakuita. Akaniambia nina kazi. Nikamwambia mama amesema ameng'atwa na nyoka. Baba akaja akasimamia hapo jengo la kanisa, lakini jioni ndio nikasikia kwamba mama ameaga dunia.
Naitwa Inoti Filipo Sangale. Baada ya marehemu ni shangazi yangu.
Shangazi yangu kabisa, mtoto wa kaka. Alivyotoka kule kugongwa na nyoka, alikuja pale kwetu kutafuta mboga, tukampa mboga akarudi nyumbani. Tulipompa mboga, alivyorudi nyumbani, ghafla nikamuona mume wake anamkimbiza hospitalini. Ndio sasa huyu mtoto wa shangazi yangu akakimbia akaniambia kwamba mama amepelekwa hospitalini. Ndio hivyo tumepokea taarifa.
Mimi kwa majina naitwa Yona Seguran Laiza, ni mkazi wa Arusha mjini, kata ya Engutoto, mtaa wa Block J. Mimi baba mdogo wangu huyu anaishi hapa Magugu, kata ya Magugu. Mimi naweza nikasema sio uzembe tu, ni unyama. Ingekuwa ni ndugu yake, aidha baba yake, mama yake, mdogo wake, mjomba wake, asingekuwa na roho ngumu kiasi hicho kushindwa hata kushikilia pikipiki kama dhamana ili atoe dawa lake na nusu kumrescue mgonjwa. Ni unyama ambao kwa kweli haujakaa vizuri. Waziri wa Afya, wasipoangalia hili tutawapoteza Watanzania wengi tu kwa uzembe kama huu. Kwa sababu kama una uwezo wa kuzuia maiti asitoke mochwari mpaka zilipwe bili, ili kushinda nini kumhudumia mgonjwa umsaidie asife? Kwa sababu hospitali nyingi unazuiliwa mtu mochwari mpaka ulipe bili, upewe maiti mpaka ulipe bili. Sasa unashindwa nini kumsaidia akiwa hai?
Majina yangu naitwa Loy Amos, ndiyo mwenyekiti wa kijiji hiki cha Magugu. Asubuhi nilipokea taarifa asubuhi ya leo ambayo ni tarehe 16 kwamba kuna mama moja amegongwa na nyoka na amepoteza maisha. Lakini muda huo nilichukua hatua kufika mahali hapa, nilikuta ndugu waombolezaji na majirani. Taarifa uliyoisikia kwamba uzembe ulikuwa madaktari, mimi mwenyewe nakusikia, lakini nimeahidi nitaendelea kufanya uchunguzi. Lakini kabla ya hapo nimeongea na daktari mkuu toka jana, alisema hakuwa kituo cha afya Magugu, na ameniambia atakifika Magugu atanipigia simu. Lakini hatua nyingine niliyochukua, nilishamwagiza afisa mtendaji wangu wa kijiji, ameenda kituo cha afya kwenda kujua je, nini kimetokea, kwa sababu jana mimi na mtendaji na wengine hatukuwa na taarifa yoyote. Kwa hiyo niseme tu kwamba naendelea kulichunguza, lakini nalaani sana tukio hili, nalaani sana kama kweli ndivyo ilivyo, kwa sababu amezungumza mume wa marehemu, amezungumza majirani. Mimi niseme tukio nalilaani sana, na ninachoomba kwa hao wenzetu wa idara zote, kila mtu azingatie viapo vyao.
Dr. Odama,
Kwema.
kwema tu, habari za saizi?
Salama mzima kaka.
Kwema, unaendeleaje?
Salama tu.
Pole na majukumu
Mungu mwema kabisa. Niambie kaka.
kabisa ise. Bwana, kuna swala moja nimelisikia huko Magugu
Magugu.
kuhusiana na huyu mama aliyeumwa na nyoka akafika kituo cha afya cha Magugu kwa ajili ya matibabu, then madaktari wakamwambia mpaka apate 150,000.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo akachelewa mpaka ikapatikana hiyo hela, lakini akawa ameshafariki. Sasa sijajua ili taarifa zikoje.
Kwanza sikuwepo. Hebu ngoja niulize kama ilikuwa lini, leo au jana?
Issue imetokea jana jioni.
Leo jioni.
Ndio, jana jioni, jana jioni.
Jana jioni. Hebu ngoja niulize.
Yaani issue ambayo imeleta taharuki kubwa kwa Magugu pale.
Nione.
Yes.
Hebu ngoja niulize. Nione. Magugu. Wao wana kitu gani wanajua?
Okay. Sawa, kwa hiyo hujapata taarifa yoyote?
Sina taarifa yote mpaka sasa.
Ndio.
Kwa hiyo ngoja niulize ni kwa wapi, ilikuwaje, au sumu ilikuwa ni nani zaidi? Baba aling'ata sehemu mbaya na sumu ikapanda kwa haraka. Huwezi jua. Na aina ya nyoka kama waliweza kujua ni aina gani.
Lakini wenyewe wanasema kwamba madaktari waligoma kumtibu mpaka awe na shilingi 150,000.
Niulize. Maana hiyo ni dharura. Mtu anang'atwa na nyoka ni dharura. Basi nitakurejea sasa.
Sawa, tashukuru.